Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mifupa 206 katika msimu huu wa kwanza. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya mpelelezi wetu wa kujitegemea Bwana Shazi Siga kufanikiwa kutoka salama pale katika kasino ya Vampire, na huku akiwa amesababisha maafa makubwa katika eneo hilo, hatimaye sasa mkuu wa kituo cha polisi cha mjini kati ASP OJ Mkwaju akiwa pamoja na askari wake kadhaa alikuwa ndio anafika katika kasino hiyo mara baada ya kupata taarifa za vurugu na mauaji ya mtu mmoja ambayo yalikuwa yametokea hapa. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Wakati wale mafundi umeme wa kitengo cha dharura kutoka shirika la umeme la Tanzania TANESCO Wakati wale mafundi umeme wa kitengo cha dharura kutoka kwenye shirika la umeme la Tanzania TANESCO wakiondoka kwenye ile jengo la kasino mara baada ya kukamilisha kazi yao, mlangoni walipishana na yule mkuu wa kituo cha polisi cha mjini kati ASP OJ Mkwaju Ngoma. Alikuwa ameongozana na askari wake watatu vijana wa kazi, na huku wote walikuwa wamevaa sare zao za jeshi la polisi. Taarifa za mtu ambaye alikuwa ameuawa kwenye chuo cha Vampire Casino zilikuwa zimeshaifikia ofisi yake kupitia simu ya mlinzi mmoja wa kasino hiyo ambaye hakupenda kabisa kujitambulisha jina lake alikuwa anaitwa nani. Askari wale walipoingia ndani ya kasino wakafahamiana na baadhi ya uongozi wa kasino ile, na kisha walielekea moja kwa moja hadi kwenye eneo la tukio. Kulikuwa na watu wachache waliosalia wakiwa wanatazama ile maiti ya yule mtu aliyekuwa ameuawa kwenye kile chuo cha kasino. Miongoni mwa watu wale walikuwa ni wafanyakazi wa kasino hiyo ambao walikuwa wanamsikiliza kwa makini kijana mmoja ambaye huyu alikuwa anajinadi kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa ni shuhuda wa kwanza kabisa kulishuhudia tukio hilo la mauaji. Kijana yule akaacha kusimulia mara baada ya kumuona ASP OJ Mkwaju Ngoma alikuwa anaingia katika eneo hilo na huku akiwa ameongozana na askari wengine. Poleni sana jamani. ASP Mkwaju alikuwa anasimama na kusalimia vile kadamnasi ile. Tumeshapoa tayari afande. Wote waliitikia vile kwa pamoja. Hapo sasa ASP Mkwaju akaanza kujitambulisha. Sisi ni askari ambao tunatokea kituo cha polisi cha mjini kati. Tafadhali sana tunaomba mtupishe kidogo kwa ajili ya kazi yetu. Hata hivyo tungeomba maelezo machache kama kutakuwa na shuhuda yoyote mwenye taarifa za kuweza kutusaidia. ASP Mkwaju alimaliza kuzungumza vile, kisha alichezesha sharubu zake na kujivika tabasamu la kirafiki. Wale mashuhuda kuona vile sasa wote waligeuka na kumtazama huyu kijana ambaye huyu mwanzo alikuwa ni mstari wa mbele kabisa kuwasimulia wenzake namna vile ambavyo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuishuhudia ile maiti ya yule mtu pale chooni. Na hiyo ilikuwa ni ishara nzuri kwa ASP Mkwaju kupata sehemu ya kuanzia mahojiano yake. Kwa sasa aligeuka na kisha kumtazama kijana huyu ambaye alikuwa anatazamwa na wale watu katika eneo hilo, na huku alikuwa anatengeneza tabasamu hafifu katika uso wake. Ulikuwepo hapa wakati mauaji yalipofanyika, si ndio? ASP Mkwaju alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamtazama kijana huyu kwa makini. Asikuwepo mimi afande, lakini tu nilikuwa shuhuda wa kwanza kuishtukia hii maiti. Yule kijana alikuwa anazungumza vile kwa kujiamini, na hapo sasa askari mmoja miongoni mwa wale watatu akasogea na kisha kuanza kuchukua maelezo yake. Nyinyi wengine sasa mnaweza kwenda tu ili kusudi mtupatie uhuru wa kufanya kazi yetu. Alikuwa anazungumza pale ASP Mkwaju akiwataka wale mashuhuda wengine waondoke katika eneo hilo, na wakati wale watu wakiondoka akawaambia, naomba mtuitie na meneja wa hii kasino tafadhali sana. Alikuwa anazungumza pale kuagiza wale watu. Wakati wale mashuhuda wakitawanyika, wale askari polisi wawili waliosalia wao walikuwa wanashughulika na kufungua ule mlango wa kile choo, kwa sababu wale mashuhuda walikuwa wameitazama ile maiti ya yule mtu kwa kuchungulia tu juu kwa juu kupitia choo cha jirani. Ule mlango ulipofunguka, askari wote walisogea karibu na kisha kuitazama ile maiti ya yule mtu.
Kichwa cha maiti ile kilikuwa kimepasuka vibaya sana. Ilikuwa ni mara baada ya kubamizwa kwenye sinki la choo la mle ndani, na hivyo sasa kupelekea ubongo wake na damu nyingi kutapakaa katika eneo lile, na huku mguu pamoja na mkono wake mmoja ulikuwa umevunjika pia. Jina lako anaitwa nani? ASP Mkwaju Ngoma alikuwa anamuuliza vile swali yule kijana, na huku yule askari wa pembeni alikuwa anaendelea tu kuchukua yale maelezo. Mara baada ya kijana yule kujitambulisha, mahojiano yalikuwa yanaendelea. Na wewe ni mteja ama ni mfanyakazi katika hii kasino? Mimi ni mfanyakazi afande. Kazi yako? Kazi yangu ni kusafisha vyoo vya hii kasino afande. Yule kijana alikuwa anaendelea tu kutoa maelezo yake, na huku alikuwa anaanza kuingiwa na uoga wa kuhojiwa na jeshi la polisi. Ilikuwa ni majira ya saa ngapi wakati walipostukia maiti ya huyu mtu huku chooni? Ilikuwa ni kati ya saa 3:30 ama saa 4 kasoro usiku huu afande. Ilikuwaje? ASP Mkwaju alikuwa anamuuliza maswali huyu kijana, na huku alikuwa anamkazia macho. Kama nilivyokuambia tu afande kwamba mimi kazi yangu ni kusafisha vyoo katika hii kasino. Kwa hivyo sasa mara kwa mara huwa anapita kufanya usafi huku. Sasa wakati anaingia humu ndani kusafisha vyoo, ndio nikastuka mara baada ya kuona damu nyingi ilikuwa inatoka na kusambaa chini ya huu mlango wa choo hiki. Yule kijana alikuwa anamaliza kuzungumza vile, huku alikuwa anazitazama nyuso za wale askari. Sasa ulihisi kitu gani mara baada ya kuona hii damu? ASP Mkwaju alikuwa anamuuliza vile maswali kijana huyu, na huku alikuwa anapeleka macho yake tena huitazama ile maiti. Mara baada ya kuona hizi damu, kusema kweli kabisa afande, nilihisi jambo la hatari, ndio nikatoka kwenda kuwaita wenzangu. Yule kijana alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni muoga. Tuliza moyo kijana, sawa, usiwe na wasiwasi. ASP Mkwaju alikuwa anamwambia vile kijana huyu, na huku alikuwa anampiga piga begani. Ilikuwa ni mara baada ya kumuona alikuwa anaanza kuzungumza kwa uoga mkubwa. Na wakati anaingia humu ndani ya choo huku mkuta ama kupishana na mtu yoyote yule akiwa anatoka? Hapana kabisa afande, alikuwa anajibu vile kijana huyu. ASP Mkwaju alimtazama tena kijana huyu kwa uyakinifu, na kisha akayamisha macho yake tena kuitazama ile maiti ya huyo mtu pale chini kabla ya kuuliza tena swali. Na hiki choo hapa ni kibovu ama? Hapana afande. Una uhakika na majibu yako? Ndio afande, humu ndani ya hii kasino hatuna choo kibovu hata kimoja. Na hata kama kingekuwepo basi ningekuwa tayari nimeripoti kwenye uongozi na kimeshafanywa marekebisho. Sasa ni nani ameandika hapa kwamba choo hiki hakitumiki? Kusema kweli kabisa afande, hata mimi nashangaa. Yule kijana alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anaonyesha kutofahamu kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea juu ya maelezo yale kwenye ule mlango wa kile choo kwamba choo hiki hakitumiki. Kilifuatia kitambo kifupi cha ukimya, na huku yule askari mwingine alikuwa anaendelea tu kuandika maelezo ya kile ambacho alikuwa anashuhudia pale chooni. Mara baada ya hapo sasa kulifuatiwa na mahojiano mengine ya hapa na pale, na kisha yule kijana akaruhusiwa kuondoka zake ili kusudi akaendelee tu na kazi zake, na huku akiwa anasisitizwa kwamba awe tayari kwa ajili ya kutoa ushirikiano kwa polisi pale ambapo atahitajika kufanya hivyo wakati mwingine. Ni kweli kabisa kijana yule aliondoka. Muda mfupi mara baada ya kijana huyu kuondoka sasa, ASP Mkwaju Ngoma pamoja na vijana wake wa jeshi la polisi walianza kazi ya kuchukua vipimo vyote muhimu vya upelelezi katika eneo lile. Wakati ASP Mkwaju na askari wake wakiwa wanaendelea tu na kazi yao, meneja wa kasino hii alikuwa tayari amefika kwenye eneo hilo, na huku alikuwa ameongozana na vijana watatu ambao hawa miongoni mwao ASP Mkwaju Ngoma alimtambua mmoja. Alikuwa anajiuliza swali kwamba ni wapi alikutana na huyu kijana, na mara baada ya kufikiria kwa muda sasa alikumbuka, na hapo mshangao ukamshika. Hata hivyo akajitahidi kuumezea tu mshtuko ule. Habari za kazi ya afande? Mtu mmoja miongoni mwa wale watu wanne akamsalimia vile ASP Mkwaju, na huku uso wake ulikuwa anashindwa kabisa kuonyesha tashwishi yoyote ile. Nzuri kabisa. Wewe ndio meneja wa hii kasino? ASP Mkwaju alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anamtazama kijana huyo. Ndio afande, ni mimi. Nahitaji kufanya mahojiano na wewe kufuatia tukio hili la mauaji lililotokea hapa. ASP Mkwaju alikuwa anazungumza vile kwa utulivu kabisa, na huku alikuwa anamtazama meneja wa kasino ile ambaye alikuwa ni mwanamume mrefu na mweusi mwenye umri wa miaka kati ya 40 ama 45 hivi. Lakini mimi sio msemaji wa hii kasino afande. Yule meneja wa kasino alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaonekana kukasirishwa na uwepo wa askari wale katika eneo hilo. Wewe si ndio meneja wa hii kasino? ASP Mkwaju aliuliza vile swali, na huku alikuwa anashindwa kumuelewa vizuri huyu mtu. Ndio afande, mimi ni meneja, lakini kuzungumza masuala ya hapa sio kazi yangu. Yule mtu alikuwa anasisitiza kwa Kiswahili chake kilichokuwa na kasoro kidogo. Na hapo sasa ASP Mkwaju Ngoma akatulia kidogo akiwa anamtazama huyo mtu katika namna ya kushangazwa na maelezo yake. Sasa msemaji wa hii kasino ni nani? Yupo likizo afande. Jibu la mkato la huyu meneja wa kasino hili likazidi kumchanganya ASP Mkwaju pamoja na wale askari wake pia. Hapo sasa walitazamana kwa muda, na huku kimya kilikuwa kinachukua nafasi. Ukimya ule ulipokuwa mbioni kushika hatamu, kijana mmoja miongoni mwa wale vijana watatu waliofika kwenye eneo hilo wakiwa wameongozana na huyu meneja wa kasino alivunja ukimya, na huku alikuwa anapiga hatua kusogea mbele. Mzee, unanikumbuka? Yule kijana alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anatabasamu, na ASP Mkwaju alipomtazama vizuri alimkumbuka vizuri kijana huyo. Alikuwa ni Fulgence Kasi, yule kijana aliyekuja ofisini kwake kule kituo cha polisi cha mjini kati kuulizia taarifa za upelelezi wa kifo cha Guzibert Kojo ambacho kilikuwa kimetokea kule katika mtaa wa Nkuruma siku ya jana. Vijana wengine wawili waliosalia, mmoja alikuwa ni Pweza na yule mwingine alikuwa ni Kombe. Ndio kijana, na kukumbuka vizuri, alizungumza vile ASP Mkwaju, na huku akili yake ilikuwa inasumbuka kutafuta sababu ya swali hilo. Basi naomba hilo faili lenu ambalo liko na maelezo, na kisha wachukua askari wako muondoke katika eneo hili, kwa sababu kesi hii haiwahusu kabisa. Fulgence Kasi alikuwa anazungumza vile, na huku usoni mwake alikuwa na tabasamu, na wenzake nao walifanya vile vile, na huku mikono yao walikuwa wamekunja vifuani mwao. Hata hivyo, meneja wa kasino ile hakuonyesha kushtushwa hata chembe na yale maneno ambayo Fulgence Kasi alikuwa anazungumza, tukio ambalo liliwastaajabisha sana ASP Mkwaju pamoja na askari wake. Mnaonekana wazi kabisa kwamba mko na ajenda zenu binafsi, sio? ASP Mkwaju alikuwa anazungumza vile kwa jazba, na huku alikuwa anawakata jicho la hasira vijana wale. Haupaswi kulalamika kabisa afande. Hiki ambacho tunakifanya hapa ni kukurahisishia wewe kazi pamoja na askari wako. Huo ni kwamba umri wako haujaruhusu kabisa kushughulika na masuala magumu kama haya. Pweza alikuwa anadakia vile. Nyinyi vijana hamna mamlaka yoyote ya kunielekeza kitu cha kufanya mimi, na kama mtaendelea na hiyo tabia yenu ya kunifuatafuata, basi nitawafahamisha kwa nini nilipewa jina la Mkwaju Ngoma. ASP Mkwaju alikuwa anafoka vile kwa hasira kweli kweli, lakini wakati akiwa anafanya kama hivyo, Fulgence Kasi alikuwa anamalizia kubonyeza kitufe cha tarakimu ya mwisho kwenye simu yake, na kisha aliweka simu yake sikioni. Ile simu ilipopokelewa upande wa pili, Fulgence Kasi alizungumza kidogo kabla ya kuitoa sikioni mwake na kisha kumpatia ASP Mkwaju Ngoma, na huku alikuwa anaendelea tu kutabasamu. Afande, zungumza kwanza na huyu mtu badala ya kuendelea kushikilia msimamo wako usiokuwa na maana. Alikuwa anazungumza vile Fulgence Kasi kwa ujivuni kweli kweli. Hapo sasa ASP Mkwaju Ngoma alipokea simu ile kweli na kisha kuiweka sikioni, na mara baada ya mazungumzo mafupi na mtu upande wa pili wa ile simu, alitoa simu ile sikioni na kisha kuirudisha kwa Fulgence Kasi, na huku uso wake ulikuwa umetahayari, na kisha alimeza funda kubwa la mate kuitoesha hasira ambayo ilikuwa imenasa kwenye koo lake kabla ya kuwageukia wale askari wake na kisha kuambia, tuondokeni. Alikuwa anazungumza vile ASP Mkwaju, wale askari wakiwa wameshajiweka tayari kusubiria jibu la namna kama ile, waliacha kile ambacho alikuwa anafanya. Yule askari ambaye alikuwa anaandika yale maelezo ya mwanzo ya lile tukio la mauaji ya yule mtu akamkabidhi faili hilo Fulgence Kasi lililokuwa na maelezo yote, na kisha wale askari wote kwa pamoja walianza kuondoka, na huku walikuwa wameinamisha vichwa vyao chini kama kondoo.
Taarifa kuhusu mauaji yaliyotokea kwenye kile chuo cha Vampire Casino zilikuwa zimewafikia akina Fulgence Kansi, Pweza pamoja na Kombe kutoka kwa afisa mmoja wa usalama wa ngazi ya juu serikalini. Ilikuwa ni mara baada ya afisa huyu kupokea simu kutoka kwa meneja wa kasino. Mara baada ya ASP Mkwaju Ngoma na wale askari wake kuondoka, Fulgence Kansi aligeuka na kisha kumtazama meneja wa hii kasino na kisha akamuuliza swali. Unafahamu huyu mtu aliyeuawa, si ndio? Ndio, nafahamu. Meneja huyu aliitikia vile huku alikuwa anaonekana kuanza kuchoshwa na mchakato wa matukio yote yaliyokuwa yanatokea mle ndani ya kasino. Unafahamu kivipi? Ni mmoja kati ya walinzi wangu wa hapa kwenye kasino. Na una sababu yoyote unayodhani kwamba huenda imekuwa ni sababu iliyopelekea kifo chake? Pweza alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anaziokota bastora mbili juu ya dimbwi la damu mle chooni, ambapo alipoanza kuzikagua aligundua kwamba zote zilikuwa zimejazwa risasi. Kusema ukweli kabisa ni kwamba taarifa ambazo nimepata kwa walinzi wenzake wa humu ndani ni kwamba yeye alikuwa anafuatilia huyo mtu ambaye alimuua mara baada ya kumtilia mashaka mtu huyo wakati alipoingia kwenye hii kasino. Sasa hapo sijafahamu ni kitu gani ambacho kilitokea kati ya mlinzi wangu na huyo mtu mpaka mlinzi akauawa. Meneja wa kasino alikuwa anazungumza pale kwa masikitiko. Kombe akaisogelea ile maiti ya yule mlinzi na kisha kuanza kuifanyia uchunguzi kwa ukaribu zaidi, na mara baada ya muda mfupi alikuja na hoja. Yoyote aliyehusika katika kumuua huyo mlinzi hapa basi ni mtu mzoefu sana kwenye mapambano. Ni kwa nini unasema hivyo? Fulgence Kansi aliuliza vile swali, na huku alikuwa anapeleka macho yake kuitazama ile maiti ya huyo mlinzi pale chini. Ni kwa sababu inavyoonekana ni kwa kulitokea patashika ya mapambano makali sana kati ya huyu mlinzi na huyo mtu aliyemuua. Lakini huyo mlinzi hakuweza kabisa kufua dafu kwa huyo mtu, ingawa huyo mlinzi anaonekana kuwa alikuwa na bastora mbili na zote zilikuwa zimejazwa risasi. Alikuwa anazungumza pale Kombe, na huku alikuwa anageuza geuza zile bastora mbili na kuzikagua kwa makini. Ni kweli kabisa kama ambavyo anazungumza Kombe, Pweza alidakia vile. Inavyoonyesha hapa ni kwamba huyo mlinzi ndiye ambaye alimvamia huyo mtu aliyemuua, lakini alishindwa kuitumia nafasi hiyo vizuri, badala yake akauawa yeye. Alikuwa anazungumza vile. Fulgence Kansi aligeuka na kisha kumtazama huyo meneja wa hii kasino kabla ya kumuuliza swali. Na huwa mna utaratibu wa kuweka kumbukumbu za watu wote wanaoingia kwenye hii kasino? Ndio mkuu. Mtu yoyote hawezi kuingia humu ndani mpaka awe na kadi ya wanachama wa hii kasino. Yule meneja alikuwa anafafanua vile. Nani aliyekueleza kwamba huyu mlinzi alikuwa anamfuatilia huyo mtu aliyepambana naye mpaka kufikia kuzidiwa na hatimaye kuuawa? Fulgence Kansi alikuwa anaendelea kuuliza maswali yake kwa yule meneja wa kasino. Mimi nimepewa taarifa tu na mlinzi mwenzie. Tunaweza kuonana na huyo mlinzi? Fulgence Kansi alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamtazama meneja kwa umakini mkubwa. Hakuna shida kabisa mkuu. Meneja wa kasino hii alizungumza vile na kisha alichukua simu yake ya mkononi na kupiga namba fulani. Mara baada ya pale sasa hakupita muda mrefu, kijana mwenye umri kati ya miaka 27 hadi 30 alikuwa anaingia mle ndani, na huku alikuwa ameongozana na mabausa wawili waliokuwa na sura za huzuni. Walikuwa ni wale mabausa waliopambana na Chanzi Siga kule kwenye ile korido ya ghorofa ya pili na kuambulia kipigo kibaya kweli kweli mpaka kupoteza fahamu. Wale mabausa, na huku akiwa anaona aibu, mara walipofika kwenye eneo lile walianza kusimulia juu ya mkasa wote waliowapata kuhusu yule mtu ambaye walikuwa wamepambana naye kule kwenye ghorofa ya pili ya kasino. Walipomaliza kusimulia, Fulgence Kansi aligeuka na kisha kumuuliza huyo mlinzi mwingine ambaye huyu alikuwa ameitwa kwa ajili ya kuja kutoa maelezo. Maelezo ya hawa wenzako juu ya huyo mtu aliyepambana naye huko juu yanafanana na kile ambacho na wewe pia ulikuwa unataka kutueleza hapa? Ndiyo, yanafanana. Yule mlinzi alikuwa anajibu vile kwa unyonge. Yupoje huyo mtu? Pweza alidakia vile. Alikuwa ni mwanaume mrefu na mweusi mweupe mwenye mwili imara, na alikuwa amevaa suruali ya jinsi na fulana nyeusi, na kichwani alikuwa amevaa kofia pia. Yule mlinzi alikuwa anafafanua vile. Atakuwa ndio huyo huyo tu.
Kombe alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya utulivu. Unafikiri kwamba ni kwa sababu gani mlimtilia mashaka huyo mtu wakati alipokuwa anaingia humu ndani ya kasino? Fulgence Kasi alikuwa anamuuliza vile swali huyo mlinzi. Ni kwa sababu alikuwa ni mgeni kabisa, lakini pia alikuwa anaonekana kuchunguza mambo ambayo yalikuwa yanaendelea humu ndani. Alikuwa hatuli kabisa sehemu ambayo alikuwa amekaa. Alikuwa anachunguza chunguza tu, ndio maana tukaamua tumfuatilie. Maelezo ya yule mlinzi aliwapelekea wote wageuke na kisha kumtazama yule mlinzi kwa umakini, na huku alikuwa anatafakari maelezo yake. Mnafikiri ni kwa sababu gani huyo mtu alipanda kule juu gorofani? Fulgence Kasi alikuwa anawauliza vile swali wale mabausa, na huku alikuwa anawatazama. Hatufahamu kuhusu hilo, wote waliitikia vile. Mimi nafikiri kwamba kitu cha kufanya hapa ni kupitia kamera zote za humo ndani, na hapo tunaweza kumjua huyo mtu ni nani. Pweza alisikika alikuwa anazungumza vile. Ni kweli kabisa, hilo ni wazo zuri, kwa sababu kupitia kamera za ulinzi humo ndani tunaweza kumwona huyo mtu aliyehusika na haya mauaji. Fulgence Kasi alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anaunga mkono hoja ya Pweza, na huku alikuwa anaonekana kufurahia. Na kabla yule meneja wa ile kasino hajaondoka katika eneo hilo, akawahi na kisha kumtahadharisha. Hakikisha kwamba hakuna mtu yoyote humo ndani atakayefungua mdomo wake kuzungumza na waandishi wa habari, kwa sababu unajua vizuri kabisa madhara ya kufanya kama hivyo. Ondoa shaka kabisa mkuu. Meneja wa kasino alizungumza pale kwa utulivu, na kisha alifungua mlango wa kile choo na kutoka nje, na huku alikuwa ameongozana na wale walinzi wake pia. Muda mfupi uliofuata, mara baada ya yule meneja wa kasino kutoka mle ndani, Fulgence Kasi, Pweza pamoja na Kombe walianza kushughulikia mwili wa yule mlinzi, wakichukua vipimo ambavyo vingewasaidia katika uchunguzi wao. Zoezi hilo lilipokamilika, mwili wa yule mlinzi wakautumbukiza ndani ya mfuko wa nailoni mkubwa mweusi ambao huu ulikuwa na zipo ndefu pia, na kisha wakaisafisha ile damu ambayo ilikuwa imetapakaa pale chooni sakafuni kwa namna ya kuondoa vielelezo vyovyote kwa mtu ama watu ambao wangefika kwenye eneo hilo baadaye. Walipomaliza kazi yao, majibu yaliyopatikana kutoka kwenye kamera za mle ndani na taarifa kutoka katika eneo la mapokezi la ile kasino yalikuwa juu ya meza ya ofisi ya yule meneja wa kasino. Mshukiwa nambari moja kabisa wa mauaji yale ya yule mtu kule chooni alikuwa amefahamika kwa jina la Steven Masika, na hata uvaaji wake ulishabiana kabisa na maelezo ya walinzi wa mle ndani ya kasino. Baadhi ya kamera za ile kasino zilionyesha kwamba katika vipindi tofauti Bwana Steven Masika alionekana akiwa amekaa eneo la kaunta, na huku alikuwa anajipatia kinywaji kwa muda mrefu. Kamera hizo baadaye zilimuonyesha alikuwa anaelekea kule katika sehemu ya maliwato ambapo ndiko yale mauaji yalipokuwa yametokea. Steven Masika alipotoka kule katika sehemu ya maliwato, alionekana alikuwa anapanda zile ngazi za kule gorofani na hatimaye akaingia chumba nambari 26 ambapo humo alikaa kwa muda mrefu, na alipotoka alionekana alikuwa anapambana na wale walinzi wa kasino na hatimaye kuwadhibiti vizuri wote kwenye ile korido. Mara baada ya hapo sasa, kamera zilionyesha yule mtu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Steven Masika. Haikufahamika kabisa alikuwa ametoka vipi nje ya jengo lile, ingawa hisia zao zilimhusisha na kukatika kwa ule umeme mle ndani, na huenda alitoka kwa kujichanganya na watu waliokuwa wanatoka nje ya kasino ile muda mfupi tu baada ya ule umeme kukatwa. Sasa nyinyi endeleeni tu na kazi yenu. Sisi kama wataalamu tutajua kitu gani ambacho tutafanya. Fulgence Kasi alikuwa anazungumza bila kumwelekezea meneja wa ile kasino mara baada ya majadiliano ya hapa na pale kufika tamati, na kisha walisogeza viti vyao nyuma ya meza kubwa ya ofisi ile. Walisimama na kisha kuagana na meneja wa hii kasino kabla ya kuondoka mle ndani. Muda mfupi baadaye walikuwa ndani ya gari lao Land Cruiser nyeupe, na mwili wa yule mlinzi walikuwa wanaupeleka mochwari katika hospitali ya Muhimbili. Tukielekea upande wa pili sasa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Asubuhi hii ya leo uwanja huu ulikuwa umechukua sura mpya kabisa. Baadhi ya shughuli za uwanjani hapo zilikuwa zimesimama kwa muda ili kusudi kupisha tukio la heshima na la kizalendo lililokuwa linafanyika. Baadhi ya makamanda wa ngazi za juu kabisa wa jeshi la wananchi wa Tanzania walikuwa wamefika kiwanjani hapa katika muonekano wa suti nadhifu kabisa za kijeshi, lakini pia kulikuwa na wanajeshi wengine waliokuwa na madaraja ya chini ya vyeo ambao wengi wao walielekeana kabisa kwa urefu kama sio umri. Wanajeshi wote walivaa vitambaa vyeusi mikononi mwao kuashiria kwamba hawakuwa katika hali ya furaha, bali walikuwa katika hali ya tanzia na huzuni ya kusubiria kuipokea miili ya ndugu wazalendo waliopoteza maisha yao wakati wakilitumikia taifa la Tanzania katika harakati za kijeshi chini ya mwamvuli wa MONUSCO ama Umoja wa Jeshi la Afrika linalolinda amani huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika eneo la Mashariki ya Kivu Kaskazini. Kwa upande wa viongozi wa kisiasa kulikuwa na amri jeshi mkuu, lakini pia kulikuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huku alikuwa ameongozana na baadhi ya viongozi wengine wa kisiasa akiwemo waziri wa ulinzi pamoja na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Wote walikuwa katika nyuso za masikitiko makubwa. Lakini pia kundi la mwisho lilikuwa ni lile la ndugu wafiwa, jamaa na marafiki ambao hawa walifika hapo uwanja wa ndege kuipokea miili ya askari jeshi wazalendo watatu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania waliofariki katika harakati za kijeshi huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa watu wale kulikuwa na wajane wa marehemu, kulikuwa na watoto, wazee, ndugu, jamaa na marafiki, na wote walikuwa wamevaa mavazi meusi ya kuashiria hali ya simanzi. Koplo Tagris Sega alikuwa miongoni mwa watu wa kundi hilo. Alikuwa amefika hapa uwanjani ili kusudi kushuhudia kile ambacho kinachosemekana kwamba eti ni mapokezi ya heshima ya miili mitatu ya wanajeshi waliopoteza maisha katika harakati za kijeshi huko Kivu ya Kaskazini, DR Congo, na huku yeye akisemekana kwamba ni mmoja kati ya askari jeshi hao watatu waliopoteza maisha. Na kusema kweli kabisa, huu ni mkasa wa aina yake. Koplo Tagris alijikuta alikuwa anajisemea vile tu katika moyo wake, na huku alikuwa na uhakika kwamba hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kumtambua kwamba yeye alikuwa ni nani katika eneo lile. Makachero wa usalama wa taifa walionekana kutanda kila kona katika hali ya kuhakikisha kwamba itifaki ya ulinzi na usalama ilikuwa inazingatiwa vizuri katika eneo hilo. Koplo Tagris akiwa amejichanganya katikati ya lile kundi la raia, ndugu jamaa na marafiki, alikuwa anajua vizuri kabisa kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika eneo hilo. Kila mara alikuwa anatembeza macho yake huku na kule, alikuwa anachunguza nyuso za watu mbalimbali waliofika katika eneo hilo, na huku alikuwa anatarajia kuziona nyuso za watu fulani. Mara kwa mara Koplo Tagris alikuwa anajaribu kujitathmini juu ya muonekano wake mpya na kuridhika kwamba hakuna mtu yoyote ambaye labda pengine angeweza kumtambua kwamba yeye alikuwa ni nani katika eneo hilo. Alikuwa amejibadilisha kabisa katika kila eneo la mwili wake ambalo alikuwa anahisi kwamba huenda lingeweza kumvuta mtu yoyote ambaye alikuwa anamjua, akianzia mavazi mpaka namna ya utembeaji wake pia. Kabla ya kufika katika uwanja huu wa ndege, alikuwa amepita katika duka moja maarufu la nguo lililopo mtaa wa Kongo katika eneo la Kariakoo kununua mahitaji yote muhimu kwa ajili ya kazi yake, mahitaji ambayo wakati huu yaliyofanya aonekane mwanamke mstaarabu kabisa na aliyekuwa anajua kuyazingatia vizuri maadili ya dini yake. Mwonekano wake mpya wa mavazi meusi ya baibui, juba, nikabu, soksi na gloves nyeusi ulikuwa umempatia nafasi nzuri kabisa kufanya kazi yake bila bughudha yoyote wala bila hisia zozote za kutiliwa mashaka na mtu yoyote ambaye alikuwa anamjua katika eneo hilo. Kila ambapo alipokuwa anakumbuka sababu iliyomfanya afike pale uwanjani, tabasamu lake hafifu lilijivinjari usoni mwake. Hapo sasa kurasa za kitabu cha kumbukumbu za matukio yote yaliyotokea katika msitu mnene wa Govinda huko Kongo zilianza kujifunua taratibu mmoja baada ya nyingine, huku kurasa hizo zikituonesha majeraha makubwa katika mtima wake na kupelekea simanzi iliyolifukuza mbali tabasamu lake na kusababisha hasira isiyoelezeka kabisa katika moyo wake. Koplo Tagris alikuwa amefika kiwanjani pale kushuhudia mapokezi ya mwili wake pamoja na ile miili mingine ya askari jeshi wenzake wawili, wote wakiwa wameuawa katika harakati za kijeshi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akiwa katikati ya kundi kubwa la raia waliofika kiwanjani pale, Koplo Tagris aligeuka na kisha kuwatazama kwa siri ndugu zake waliofika pale uwanjani, akiwemo hata mama yake mzazi, kaka yake pamoja na dada zake pia. Kulikuwepo na ndugu wengine pia, jamaa na marafiki zake ambao hawa walikuwa wanaendelea tu kutoka na machozi muda wote. Walikuwa wanaomboleza msiba wake kwa huzuni kubwa tangu alipopata taarifa za kifo chake. Koplo Tagris aliendelea tu kuwatazama wale watu, na huku katika moyo wake alikuwa anasikitika kweli kweli kwa kuumia kwao, ingawa hakuwa na namna yoyote ya kufanya katika kuhakikisha kwamba lengo lake linatimia.
Koplo Tagris akiwa karibu nao alikuwa anaendelea tu kuwatazama ndugu zake, na pale hisia za huzuni zilipokuwa mbioni kumzidi nguvu, aliacha kuwatazama na kugeuka akiwa anatazama upande mwingine, sehemu ambapo kulikuwa kumesimama kundi la wanajeshi shupavu waliovaa suti nadhifu za heshima. Wanajeshi wale walikuwa wamejipanga vyema kabisa katika mistari miwili minyofu, na huku walikuwa wanasubiria kuyapokea majeneza matatu yaliyokuwa na miili ya askari jeshi wa Tanzania iliyokuwa inaletwa kwa ndege maalum kutoka katika eneo la Kivu Kaskazini nchini Kongo, zinapofanyika operesheni za Umoja wa Jeshi la Afrika MONUSCO chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa United Nations katika mpango wa kuleta amani ya kudumu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi za Tanzania, South Africa na Malawi ziliunda jeshi hilo lililokuwa na lengo la kuvidhibiti vikundi vyote vya waasi nchini Kongo, hatimaye sasa kuvipokonya silaha zao. Koplo Tagris akajikuta alikuwa na tabasamu tena pale ambapo alipokumbuka maelezo ya Guzibet Kojo kwamba jina lake yeye, yani jina la Koplo Tagris Sega, lilikuwepo katika orodha ya majina ya askari jeshi watatu wa Tanzania waliosemekana kwamba walikuwa wamepoteza maisha yao katika harakati za kijeshi huko nchini Kongo dhidi ya kikundi cha waasi cha M23 kinachopigana dhidi ya majeshi ya serikali ili kusudi kuiondoa madarakani serikali ya Rais Joseph Kabila. Orodha ya majina ya wanajeshi hawa watatu wa Tanzania waliopoteza maisha katika harakati hizo za kijeshi huko Kongo yalikuwa yanasomeka kama ifuatavyo: Koplo Tagris Sega, askari jeshi komando wa daraja la kwanza na mdunguaji mahiri kabisa kutoka kikosi cha kijeshi nambari 92 cha makomando hatari zaidi cha Sangasanga mkoani Morogoro. Lakini pia kuna Sergeant Chacha Marwa kutoka kikosi cha kijeshi nambari 36 cha askari wa miguu kambi ya Msangani wilayani Kibaha. Na askari wa mwisho alikuwa ni Meja Harid Makame kutoka kambi ya kijeshi nambari 521 ya Chukwani huko kisiwani Zanzibar. Na kwa mujibu wa ratiba kamili iliyosomwa na msemaji mkuu wa masuala ya operesheni za kijeshi wa Jeshi la Wananchi la Tanzania, ambaye huyu ni Brigadia Jenerali Mchwa Mpaka, ni kwamba ndege ya kijeshi ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JT Fighter 302 ingetoa uwanjani pale muda wa saa 4:30 za asubuhi, na huku ikiwa na miili ya wanajeshi hao watatu kutoka kwenye eneo la Kivu ya Kaskazini nchini Kongo. Koplo Tagris alivuta vazi lake refu na jeusi na kuitazama saa yake ya mkononi. Mwenendo wa majira ya saa yake ukamfanya tabasamu, kwa sababu alikuwa hajachelewa wala alikuwa hajawahi sana kwa mujibu wa ratiba ile ambayo ilikuwa imesomwa muda mfupi uliopita. Hatimaye sasa alishusha chini mkono wake na kuitengeneza vizuri miwani yake nyeusi usoni katika kuhakikisha kwamba anaiona vizuri taswira ya kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mbele yake. Kulikuwa na muda wa dakika kama 15 zaidi wa kuendelea kusubiria kabla ndege hiyo ya kijeshi iliyobeba miili ya wanajeshi watatu haijatua pale uwanja wa ndege na kupelekea simanzi zaidi kwa watu waliofika pale uwanjani. Koplo Tagris aliendelea tu kuwaza, na huku alikuwa anatembeza macho yake kwenye halaiki ile ya watu yenye mchanganyiko mkubwa wa watu wana usalama waliojificha katika mavazi ya kiraia na miwani meusi machoni na vinasa sauti vya mawasiliano vyenye nyaya nyeusi na nyembamba ambazo zilikuwa zinapotelea katika kola za makoti yao meusi ya suti ambayo walikuwa wamevaa. Wakati Koplo Tagris anaendelea kuzitazama nyuso za watu kwenye ile kadamnasi ya uwanjani pale, macho yake makali yaliyompatia daraja la juu kabisa jeshini katika medali za shabaha yalisimama maeneo fulani yalikuwa anatazama kwa makini sura tofauti za wanausalama waliokuwa katika eneo hilo. Kuziona sura hizo kulimpelekea Asha msonyo mwembamba wa hasira na kuhitimisha kwa tusi zito la chuki dhidi ya wale watu. Mtu wa kwanza kabisa kumuona alikuwa na Fulgensi Kasi, ambaye huyo kwa muda huu alikuwa amesimama nyuma ya kundi la viongozi wa kisiasa waliofika pale uwanjani. Lakini pia mwingine alikuwa na Pweza, ambaye yeye wakati huo alikuwa amesimama nyuma kabisa ya eneo ambalo alikuwa amekaa amri jeshi mkuu, na huku alikuwa anazungumza na mwanamke fulani ambaye Koplo Tagris hakuweza kabisa kumjua alikuwa ni nani. Na mtu wa mwisho alikuwa ni Kombe. Kombe yeye alikuwa amesimama upande wa kushoto mwa eneo ambalo walikuwepo mabalozi wawakilishi wa nchi zao hapa nchini Tanzania. Kombe alikuwa amevaa suti nadhifu nyeusi, na huku macho yake yalikuwa yanajificha nyuma ya vioo vipana na vyeusi vya miwani yake ya jua sunglasses ambayo alikuwa ameivaa. Njama yeye alikuwa amejitenga kando kidogo ya watu, alikuwa anazungumza na simu nyuma ya gari moja Land Cruiser nyeupe. Wengine hakufanikiwa kabisa kuwaona.
Koplo Tagris alikuwa anaendelea tu kuwatazama wale watu katika maeneo yao tofauti waliokuwa wamesimama. Hata hivyo hakushtuka kabisa kuziona nyuso zao wale watu zikiwa na furaha, kana kwamba lile halikuwa ni tukio la kusikitisha kama watu wengine waliofika katika eneo hilo walivyokuwa wanaonekana. Nyuso za wale watu wana usalama zilikuwa zinaonekana kwa kila hali kwamba zilikuwa zinafurahia kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kufanyika pale uwanjani. Muda mfupi baadaye walikuwa na furaha tu katika msiba ule. Koplo Tagris aliendelea tu kuanza na huku alikuwa na meza funda kubwa la mate kuitoesha upya hasira kali ambayo ilikuwa imeanza kumea kifuani mwake. Hatimaye sasa kelele za ndege ya mapigano ya kijeshi aina ya Jet Fighter 302 inayomilikiwa na jeshi la wananchi wa Tanzania zilianza kusikika angani. Na hapo sasa watu wote waliokuwa kwenye eneo lile waligeuka na kisha kuitazama ile ndege iliyokuwa na sauti mbaya. Muda mfupi uliofuata, ndege ile ya kijeshi iliyokuwa na sauti mbaya ilitua pale kiwanjani kwa kasi ya ajabu na mbwembwe za aina yake, na ilikwenda kusimama kando ya kile kikundi cha wanajeshi wa mapokezi waliojipanga katika mistari miwili minyofu tayari kwa ajili ya kuipokea miili ile. Kitendo cha kutua kwa ndege ile kiliwapelekea baadhi ya watu waliofika kwenye eneo lile waanze kuangua kilio cha mayowe ya huzuni. Hapo sasa eneo lote likagubikwa na simanzi ya aina yake. Muda mfupi mara baada ya ndege ile kusimama, itifaki za kijeshi zikaanza kufuatwa katika ukimya wa aina yake. Mlango wa ndege ile ulipofunguliwa, sura ya mwanamume mrefu mweusi na mwenye macho makali aliyevaa sare za kijeshi ikachungulia kidogo nje mara baada ya mlango wa ndege ile kufunguliwa, na hatimaye huyo mtu alitoka nje kabisa. Koplo Tagris aliyapeleka macho yake kumtazama yule mwanaume aliyekuwa na umri wa miaka kati ya 50 na ushee. Hapo sasa alimkumbuka vizuri kabisa. Alikuwa ni Luteni Kanali Ngozi Kavu Bina Mwamba, kamanda mkuu wa vikosi vya jeshi la MONUSCO ama muungano wa vikosi vya kijeshi kutoka nchi za Tanzania, Afrika Kusini pamoja na Malawi, ambavyo vipo katika harakati ya kuleta amani ya kudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika eneo la mashariki ya Kivu ya Kaskazini. Koplo Tagris aliendelea kumtazama tu kwa makini kamanda huyu wa kijeshi wakati ambao alikuwa anashuka kwenye ndege ile kikakamavu kabisa, tofauti kabisa na umri wake wa uzee. Hapo sasa akajikuta alikuwa na tabasamu mara baada ya kukumbuka vizuri tabia ya ucheshi pamoja na roho nzuri ya kamanda huyo, tabia nzuri ambazo zilikuwa zinapingana na sura yake ya kikauzo ambayo haikuwa na chembe kabisa ya huruma kwa askari wa jeshi yoyote aliyekuwa ni mzembe kazini. Pamoja na tofauti kubwa ya vyeo kati yao, lakini Koplo Tagris pamoja na Luteni Kanali Ngozi Kavu Bina Mwamba walikuwa ni marafiki wazuri sana, na huku Koplo Tagris alikuwa anamchukulia kamanda huyo wa kijeshi kama baba yake mzazi. Urafiki wa Koplo Tagris pamoja na Luteni Kanali Ngozi Kavu Bina Mwamba ulianza pale ambapo kamanda huyo wa jeshi alipokuja kufahamu na hatimaye kushangazwa na uwezo mkubwa ambao Koplo Tagris alikuwa nao katika kulenga shabaha mara baada ya faili lake la utendaji wa kazi kuifikia ofisi yake, wakati jina lake lililopendekezwa na kujumuishwa kwenye orodha ya askari wa jeshi la Tanzania waliochaguliwa kutekeleza mpango wa amani wa kudumu nchini Kongo lilipomfikia. Tangu hapo sasa walikuwa ni marafiki wa chanda na pete kama ilivyokuwa kwa baba na binti yake mpendwa. Lakini sasa wakati huu Koplo Tagris alikuwa anamtazama Luteni Kanali Ngozi Kavu Bina Mwamba katika mtazamo tofauti kabisa, na huku alikuwa anajaribu kuvuta picha ya simanzi ambayo hii kamanda yule wa jeshi aliipata tangu pale alipopewa taarifa za kifo chake. Koplo Tagris Sega akajikuta alikuwa anawaza. Mara baada ya Luteni Kanali Ngozi Kavu kushuka kwenye ile ndege ya kijeshi, na huku akiwa ameongozana na maafisa wengine watano wa ngazi ya juu kabisa jeshini, majeneza matatu ya miili ya wanajeshi wa Tanzania yaliyofunikwa kwa bendera za taifa yakaanza kushushwa taratibu, na kile kikundi cha askari jeshi wa mapokezi ya heshima ndio walikuwa wanafanya shughuli hiyo. Majeneza yale yalipokelewa kwa heshima zote na kile kikundi cha wanajeshi ambao walikuwa wamejipanga katika mistari miwili minyofu, na huku walikuwa wanaacha nafasi ndogo katikati ya mstari mmoja na mwingine, nafasi ambayo ilichukuliwa na yale majeneza ambayo wanajeshi wale waliyabeba mabegani mwao, na huku walikuwa wanatembea kwa mwendo wa polepole kama itifaki za jeshi zinavyotaka. Tukio lile liliambatana na kuanikiza kwa sauti za vilio vya huzuni vya aina yake kutokea kwa ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu waliofika kiwanjani pale. Wanajeshi wale wa mapokezi ya heshima waliendelea tu kutembea mwendo wa polepole mpaka walipoyafikisha yale majeneza ya askari wazalendo na kuyaweka mbele ya jukwaa la amri jeshi mkuu. Bendi ya jeshi ilipomaliza kazi yake, amri jeshi mkuu alisimama na kisha kuwasalimia wote waliofika kwenye eneo hilo, na huku alikuwa anatumia muda huo pia kuwafariji wafiwa. Mara baada ya hapo sasa alianza kusoma hotuba fupi, lakini ilikuwa na ujumbe mzito kwa watu waliokuwa na mapenzi mema na wazalendo wa nchi ya Tanzania, na huku alikuwa anamalizia kwa kusoma wasifu wa wapiganaji wale ambao miili yao sasa ilikuwa imefunikwa kwa bendera ya taifa. Koplo Tagris alisikiliza vizuri kwa makini kabisa hotuba ile ya amri jeshi mkuu wakati alipokuwa anasoma wasifu wake kama ilivyokuwa kwa wale marehemu wengine wapiganaji. Hata hivyo akajikuta alikuwa anachukia wasifu ule pale alipohisi kwamba kila ambacho kilikuwa kimesomwa hakikuwa sahihi kabisa na baadhi ya ukweli mkubwa tu ulikuwa umefichwa. Hatimaye sasa wasifu ule ukamalizika kwa kusema, Koplo Tagris Sega, mpiganaji huyo hodari kabisa katika nchi yetu ya Tanzania, ameacha pengo kubwa sana katika jeshi letu la wananchi lisiloweza kuzibika kwa urahisi, na kamwe hatutoacha kumkumbuka kwa kuenzi mchango wake. Mungu na azilaze pema peponi roho za mashujaa hawa wote wazalendo. Wakati amri jeshi mkuu anamalizia kusoma wasifu wa wapiganaji wale, Koplo Tagris alikuwa anatembeza macho yake kuwatazama wale watu ambao alikuwa anawatazama pale mwanzo. Katika kufanya vile sasa aligundua kwamba nyuso za wale watu zilikuwa na furaha sana, kana kwamba ule msiba haukuwa na maana yote kwao. Alisikitika kweli kweli Koplo Tagris na kuzidi kupatwa na hasira. Hotuba ile ya amri jeshi mkuu ilipofika mwisho, taratibu nyingine za kijeshi zilianza kufuatwa, ikifuatiwa na watu waliofika kwenye eneo hilo kuanza kutoa heshima zao za mwisho. Wakati wa kuaga zile maiti, majeneza mawili hayakufunguliwa. Jeneza la Meja Hardi Makame lenyewe halikufunuliwa kwa kufuata taratibu za kidini, pamoja na lile la Koplo Tagris pia halikufunuliwa kwa kigezo kwamba mwili wake ulikuwa umeharibika vibaya. Kwa hivyo sasa na jeneza moja tu la Sergeant Chacha Marwa ndilo lilikuwa limefunuliwa kiwanjani pale na watu kuweza kutoa heshima zao za mwisho. Koplo Tagris aliendelea tu kutazama namna mambo yalivyokuwa yanazidi kwenda mbele katika eneo hilo, na huku katika moyo wake alikuwa anatabasamu tu. Labda kitendo cha mtu kuhudhuria mazishi yake mwenyewe na kusikia wasifu wake ukisomwa mbele ya halaiki na kuona watu gani walikuwa na huzuni sana na watu gani walikuwa hata wahuzuniki, kilikuwa ni kitendo cha kwanza kabisa kuwahi kumtokea binadamu duniani. Amri jeshi mkuu alikuwa ndio mtu wa kwanza kabisa kupita mbele ya majeneza wapiganaji wale kutoa heshima zake za mwisho, na huku akiwa amefuatana na baadhi ya viongozi wake wa juu kabisa katika serikali. Na kisha likafuata kundi la mabalozi, wawakilishi na wageni wengine wa kitaifa, ndugu jamaa na marafiki. Lilikuwa ni kundi la mwisho kupita na kutoa heshima zao. Koplo Tagris alisimama kwa mbali, na huku alikuwa anawatazama watu wote waliokuwa wanapita mbele ya yale majeneza kutoa heshima zao za mwisho. Simanzi ikamwingia kweli kweli pale ambapo alipomuona mamake mzazi pamoja na ndugu zake wengine walikuwa hawajiwezi kabisa kwa kilio, na hivyo sasa kusaidiwa na ndugu na marafiki wa karibu. Hali ile kusema kweli kabisa ilimtia huzuni kubwa sana Koplo Tagris. Ilimpelekea pia ageuke na kisha kutazama pembeni ili kusudi kuzuia machozi yake ambayo yalikuwa yanamtoka. Na katika mstari ule wa watu waliokuwa wanapita mbele ya yale majeneza kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu, Koplo Tagris pia aliweza kumuona Fulgence Kasi. Alimuona pia Pweza pamoja na Kombe wakiwa wameongozana, walikuwa wanapita kutoa heshima zao za mwisho kando ya yale majeneza. Walipolifikia jeneza lake, Koplo Tagris alimuona wazi kabisa Fulgence Kasi, Pweza pamoja na Kombe walikuwa wanapeana ishara fulani na kisha kusimama kidogo kando ya jeneza, wakalitazama kwa matabasamu ya chini chini kabla ya kuendelea mbele. Koplo Tagris akajikuta alikuwa na tabasamu pale ambapo alikumbuka kwamba jeneza lake halikuwa limefunuliwa kwa kile ambacho kinasemekana kwamba mwili wake ulikuwa umeharibika vibaya. Kwa sasa wale watu waliishia kuitazama tu picha yake ya kijeshi ambayo hii ndio ilikuwa imewekwa juu ya jeneza hilo. Lilikuwa ni tukio la kushangaza kweli kweli ambalo lilimwacha Koplo Tagris akiendelea kutabasamu pale ambapo alikuwa amesimama. Watu wengi walikuwa wanafurahia kweli kweli msiba wake. Bila shaka walikuwa wanaona kwamba azima yake ya kwenda kuwamaliza kabisa huko msituni akina Koplo Tagris ilikuwa imefanikiwa, bila kujua kwamba mwenzao alikuwa hapa hapa msibani na alikuwa anawachora tu.
Zoezi lile la kuiaga miili ya marehemu ilipofika mwisho sasa, lile jeneza lililokuwa na mwili wa Meja Haridi Makame likabebwa na wale wanajeshi wa mapokezi na kurudishwa tena kwenye ile ndege ya kijeshi tayari kwa ajili ya kupelekwa nyumbani kwao huko kisiwani Zanzibar kwa ajili ya taratibu nyingine za mazishi. Lakini pia yale majeneza mawili yaliyosalia yakabebwa na wanajeshi na kuingizwa kwenye maroli mawili ya kijeshi, na kisha baadhi ya wanajeshi walipanda na huku walikuwa wanafuatiwa na ndugu jamaa na marafiki wa marehemu tayari kwa ajili ya kusafirishwa. Mwili wa Sergeant Chacha Marwa ulikuwa unasafirishwa kuelekea kijijini kwao huko Nyasicha katika wilaya ya Tarime mkoani Mara. Na kwa vile mwili wa Koplo Tagris ulikuwa umesemekana kwamba kuharibika vibaya sana, kwa hivyo ndugu wa marehemu walikuwa wamekubaliana kwamba mazishi yake yangefanyika katika makaburi ya Mwananyamala jioni ile ile hapa Dar es Salaam mara tu baada ya kutoka pale kiwanjani. Koplo Tagris aliendelea tu kuwatazama ndugu zake, jamaa na marafiki zake waliokuwa wanapanda ile lori la kijeshi lililokuwa limeubeba mwili wake kwenye jeneza. Watu walikuwa ni wengi kweli kweli, na ile hali ikampatia faraja kidogo kwamba angalau kulikuwa na watu waliokuwa wameguswa na kifo chake. Msafara wa lile lori la kijeshi lililokuwa limeubeba mwili wake kuelekea makaburi ya Mwananyamala ulipoanza tu, Koplo Tagris Sega naye akaingia kwenye gari lake na kuunga msafara kwa nyuma. Kulikuwa na magari mengi kweli kweli ambayo yalikuwa yanausindikiza mwili wake kule makaburini. Baadhi ya magari yale aliyakumbuka vizuri kabisa kwamba yalikuwa ni magari ya marafiki zake wa kazini pamoja na marafiki zake wa mitaani pia, na mengine yalikuwa ni magari ya ndugu zake ambao walikuwa wanaendelea kulia. Koplo Tagris akiwa nyuma ya msafara ule wa mazishi ndani ya gari lake lililokuwa na vioo vya tinted, mara akaliona gari dogo Nissan Skyline jeusi lilikuwa linampita kwa kasi na kwenda kuunga msafara nyuma ya lile lori la jeshi ambalo hilo ndilo lilikuwa limebeba mwili wake. Kitendo cha kuliona hili gari kikamjulisha kwamba Fulgence Kasi Pweza pamoja na Kombe pamoja na wanausalama wengine kadhaa walikuwa wamejigawa katika misiba ile, bila shaka kufuatilia mpaka chepe la mwisho kabisa la udongo kwenye kaburi. Vioo vya lile gari jeusi lilompita havikuwa tinted, kwa hivyo ilikuwa ni rahisi sana kwake kuweza kumuona Pweza akiwa nyuma ya usukani wa gari hilo. Majira ya saa 9 kamili za alasiri, msafara ule wa mazishi ya Koplo Tagris ulihitimisha safari yake katika makaburi ya Mwananyamala katika eneo la Kinondoni katikati ya jiji la Dar es Salaam. Roli lile ambalo lilikuwa limebeba ile jeneza liliposimama, jeneza lililokuwa na mwili wa Koplo Tagris likashushwa chini na wanajeshi, na huku ndugu na jamaa na marafiki walikuwa wanashindwa tena kujizuia. Walijikuta walikuwa wanaangua vilio visivyoelezeka kabisa. Koplo Tagris akiwa nyuma ya msafara ule, mara alipofika kwenye makaburi yale aliegesha gari lake mbali kidogo katika eneo hilo la makaburini, na kisha alishuka na kujichanganya na watu waliofika kwenye eneo hilo na kuelekea kule makaburini. Idadi ya watu waliofika kwenye eneo la makaburi ilikuwa imeongezeka zaidi ukifananisha na wale waliokuwepo kule kwenye uwanja wa ndege kule ambako alikuwa ametokea. Macho ya Koplo Tagris yalisumbuka kidogo yakiwa yanatazama huku na kule katika eneo lile kabla ya kumuona Pweza akiwa amesimama hatua chache kando ya shimo la kaburi katika muonekano wa suti yake nadhifu nyeusi, na huku alikuwa amevaa miwani ya jua. Koplo Tagris alitembea taratibu kuelekea kwenye eneo lile la maziko, na wakati akiwa anafanya kama hivyo, mara akamwona mama yake mzazi alikuwa hoi kwa kulia, na huku alikuwa ameshikiliwa na wanajeshi wawili wanawake ambao hawa haraka haraka aliwatambua vizuri kwamba walikuwa ni Koplo Sarma pamoja na Sergeant Kaege, marafiki zake wa kazini. Kaka yake Koplo Tagris alikuwa amesimama upande wa kushoto mwa lile shimo la kaburi, na huku mara kwa mara alikuwa anajifuta machozi kwa kitambaa chake cha leso ambacho alikuwa ameshika mkononi mwake. Lakini pembeni yake alikuwa amesimama Dani, rafiki wa kaka yake wa siku nyingi sana. Lakini pia dada zake wawili Loti pamoja na Sioni walikuwa wamepoteza fahamu kabisa mara mbili kabla ya kukimbizwa hospitali. Mara baada ya jeneza la Koplo Tagris kushushwa na kusogezwa karibu na lile kaburi, watu wote katika eneo lile wakaombwa kutulia. Hapo sasa mchungaji wa kanisa alianza kutoa neno fupi la kuwafariji wafiwa, na huku alikuwa anawataka watu wote waliofika katika eneo lile kutubu dhambi zao na kumrudia Mungu pia. Na huku mchungaji huyu alikuwa anafananisha maisha ya binadamu na saa ya ukutani isiyojulikana kabisa muda wa kusimama kwake ni saa ngapi. Mchungaji yule alipomaliza kutoa neno lake fupi kwa watu waliofika katika eneo lile, Taratibu za mazishi ya kijeshi zikafuata. Hapo sasa vilio vikaanza kusikika tena upya, na huku ndugu na jamaa na marafiki walikuwa wanapata nafasi ya kutupia udongo ndani ya kaburi hilo kama sehemu ya kuhitimisha safari ya mwisho ya Koplo Tagris Sega hapa duniani. Pweza alikuwa miongoni mwa watu waliotupia udongo kwenye kaburi hilo. Ilikuwa ni mara baada ya jeneza la Koplo Tagris Sega kuteremshwa kwenye shimo kwa kamba na wanajeshi waliokuwepo katika eneo lile. Ushiriki wa Pweza ulikuwa ni wa kiwango cha juu kupita hata ndugu wa karibu wa marehemu, hata kupita marafiki waliofika kwenye eneo lile, huku yeye alikuwa anatupia machepe mengi kweli kweli ya udongo ambayo hayakuwa kabisa na idadi. Huku yeye alikuwa anatupia machepe mengi zaidi ya udongo yasiyokuwa na idadi, bila kujua kwamba mtu ambaye walikuwa anafurahia kwamba alikuwa anazikwa leo alikuwa bado yuko hai. Pweza alipomaliza kutupia udongo kwenye kaburi akamsugulia mama yake na Koplo Tagris Sega na kisha kumpatia mkono wa pole. Majira ya saa 11:30 za jioni yalipotimia tu, mazishi ya mdungwaji hatari kabisa katika jeshi la Tanzania Koplo Tagris Sega yalikuwa sasa yamefika ukomo, na huku wanajeshi wenzake walikuwa wanafyatua risasi kadhaa hewani kuhitimisha safari ya wenzao. Na kwa sababu wingu zito la mvua lilikuwa limetanda angani muda ule, kwa hivyo mara tu mazishi hadi yalipofika tamati, watu wakaanza kutawanyika haraka haraka kukwepa mvua ile kubwa ambayo ilikuwa inajiandaa kunyesha. Pweza alikuwa miongoni mwa watu wale waliokuwa wanakimbia mvua ile, kwa sababu mara tu ya mazishi yalikuisha, alielekea sehemu ambapo alikuwa ameegesha gari lake na kisha alifungua mlango na kuingia ndani. Muda mfupi uliofuata, simu yake ya mkononi ilikuwa hewani, ilikuwa anatafuta mtandao, na simu hiyo ilipopokelewa upande wa pili, Pweza hakusita kuonyesha furaha yake kubwa ambayo alikuwa nayo. Kazi imeshakwisha tayari huko, alizungumza pale Pweza, na huku alikuwa anaangua kicheko hafifu. Vipi lakini mazishi yake? Sauti ile upande wa pili wa simu ilikuwa anauliza pale swali. Kusema kweli kabisa, watu walikuwa ni wengi sana kama kanumba vile. Pweza alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaonekana kushindwa kabisa kuificha furaha yake. Na una uhakika kweli kabisa kwamba umefika mpaka makaburini? Ile sauti upande wa pili ilikuwa anauliza vile swali. Yaani hivi ambavyo nazungumza na wewe, bado niko katika eneo la makaburi hapa Mwananyamala Kinondoni. Na amini usiamini kabisa kwamba huenda mimi nikawa ni mtu wa kwanza kabisa kwa kutupia idadi kubwa ya machepe mengi ya udongo kwenye kaburi lake. Nimezika kama sitakuja kuzika tena yani. Na vipi waandishi wa habari walikuwepo? Ile sauti upande wa pili ilikuwa nauliza tena swali. Walikuwepo wengi tu pale, lakini hawana madhara kabisa. Safi sana. Basi njoo na picha za tukio zima unitoe shaka. Sitaki kabisa yale mambo ya Daudi Balali yale. Yule mtu alikuwa anazungumza vile kwa msisitizo kutoka upande wa pili wa simu, na huku alikuwa anaangua kicheko hafifu. Sawa mkuu, hakuna shida kabisa. Pweza aliitikia vile kwa mashaka kidogo mara baada ya kukumbuka kwamba alikuwa hajachukua kielelezo chochote cha ushahidi wa mazishi yale. Kwa kulikumbuka hilo sasa, Bwana Pweza alifungua dashboard ya gari yake, alichukua kamera yake ndogo ya digital iliyokuwa na nguvu za ajabu katika uchukuaji wa picha, na kisha alifungua mlango wa gari na kushuka na kuelekea tena kule makaburini. Manyunyu hafifu ya mvua yalikuwa yameanza kuanguka kutoka angani, yakampelekea Pweza aharakishe hatua zake, na huku alikuwa analaani giza hafifu ambalo lilikuwa limeanza kuingia pia. Pweza alikuwa anaikumbuka vizuri kabisa sehemu ambapo lilikuwepo lile kaburi la Koplo Tagris Sega ambaye mazishi yake yalikuwa yamefanyika muda mfupi uliopita. Watu wote walikuwa wameshatawanyika katika eneo hilo. Kwa hivyo sasa eneo lote la makaburi yale lilikuwa limemezwa na ukimya wa kipekee. Wakati Pweza alipokuwa analifikia kaburi la Koplo Tagris, mara kuna kitu fulani kilikuwa kimemvutia. Pembeni ya kaburi hilo alikuwa amesimama mwanamke fulani. Mwanamke huyo mwembamba kiasi na mrefu mwenye umbo la kuvutia, alikuwa amevaa miwani meusi machoni mwake na mwili mzima alikuwa amejifunika mavazi meusi. Kwa hivyo mtu yoyote asingeweza kabisa kumtambua kiurahisi kwamba alikuwa ni nani. Mwanamke huyo alikuwa amesimama kwa heshima zote akiwa anatazama kaburi lile, ni kama vile mtu ambaye alikuwa kwenye hisia kali kweli kweli za kumpoteza mtu wake wa karibu.
Habari yako dada? Pweza aliwahi na kisha kumsalimia huyo mwanamke. Hata hivyo hakujibiwa kabisa salamu yake. Badala yake yule mwanamke aligeuka na kisha kumtazama Pweza na kisha alitingisha kichwa chake kuitikia salamu ile. Kusema kweli kabisa dada, kifo chake kimetugusa wengi. Pweza alikuwa anaendelea. Kusema kweli kabisa dada, kifo chake kimetugusa wengi. Pweza alikuwa anaendelea tu kuzungumza bila kujibiwa, na huku alikuwa anashangazwa na uwepo wa mwanamke huyu peke yake katika mazingira kama yale muda ule. Mwanamke yule aliyesimama kando ya lile kaburi alikuwa ni Koplo Tagris. Mara baada ya mazishi yake kufika tamati na watu wote kutawanyika, yeye Koplo Tagris alikuwa ameitumia nafasi ile kuomboleza na kutoa heshima zake za mwisho kwa rafiki yake mpendwa na mpiganaji hodari wa jeshi la watu wa Kongo Private Gina, ama maarufu kwa jina la Lovebird, ambaye mwili wake ndio ulikuwa ndani ya lile jeneza. Ingawa mpaka muda ule watu walikuwa wanaamini kabisa kwamba ule mwili uliokuwa ndani ya hilo jeneza uliotoka kule Kongo ulikuwa ni mwili wa Koplo Tagris, na kumbe ukweli ni kwamba ule mwili uliokuwa ndani ya hilo jeneza ulikuwa ni mwili wa yule mpiganaji mwenzake kutoka nchini Kongo ambaye alimuharibu kabisa uso wake ili kusudi mtu asigundue kabisa kwamba alikuwa sio yeye. Koplo Tagris Sega, komando na mdunguaji hatari wa jeshi la wananchi wa Tanzania, akakumbuka namna ambavyo alibadilisha gwanda zake na kumvalisha Lovebird kule msituni nchini Kongo, na hivyo kuwafanya watu waamini kwamba mwili ule uliokuwa ndani ya jeneza hilo ulikuwa ni mwili wake Koplo Tagris, na kumbe sio kweli kabisa. Makosa makubwa bila shaka yalikuwa yamefanyika katika kufanya utambuzi makini wa ule mwili. Mtu aliyekuwa wa kwanza kuiona maiti ya Lovebird kule msituni bila shaka hakutaka kufanya uchunguzi mara mbili mbili, kwa sababu mwili wake Lovebird ulikuwa na magwanda ya kijeshi yaliyokuwa na utambulisho wa Koplo Tagris pamoja na beji ya taifa la Tanzania pia. Kwa hivyo sasa kila mtu akaamini kabisa kwamba ule mwili ulikuwa ni mwili wake Koplo Tagris Sega. Koplo Tagris aligeuka tena na kisha kumtazama yule mtu ambaye alikuwa amemsemesha pale makaburini, na kitendo cha kumuona tena Pweza katika eneo hilo, moyo wake ukamlipuka kweli kweli ghafla tu. Hata hivyo alijitahidi kwa kila hali kuumeza mshtuko ule. Koplo Tagris hakuzungumza neno lolote kwa kukwepa sauti yake kushtukiwa na Bwana Pweza. Badala yake alinyanyua mkono wake kidogo na kisha kupunga hewani. Alikuwa anaashiria kwamba alikuwa ni mwenye majonzi ya hali ya juu kabisa, na huku alikuwa anashindwa kuelewa ni kwa nini Pweza alikuwa amerejea tena kwenye kaburi lake mara baada ya watu wote kutawanyika. Na Koplo Tagris alikuwa anajua kabisa kwamba hawa watu ndio walikuwa ni wabaya wake wakubwa kabisa waliosababisha mauti kule msituni. Wakati Koplo Tagris anazidi kufikiria, mara alikumbuka kwamba bastola yake ilikuwa ndani ya pochi yake ndogo ya mkononi. Hapo sasa alianza kupiga mahesabu ya haraka haraka ya namna gani ya kuifikia bastola ile na kumzimisha kabisa Bwana Pweza pale pale makaburini kabla hajabadilisha mawazo ya kuondoka. Koplo Tagris alivuta pumzi taratibu na huku alikuwa anamtazama Pweza kwa jicho la pembe. Pweza alimtazama kidogo huyo mwanamke na kisha alichukua kamera ndogo ya digital kutoka kwenye mfuko wake. Alianza kulizunguka lile kaburi taratibu katika namna ya kupata picha tofauti tofauti za kaburi hilo. Pweza alifanya zoezi hilo kwa muda mfupi sana, kwa hivyo sasa kumnyima nafasi nzuri Koplo Tagris Sega kuifikia bastola yake mafichoni. Pole sana dadangu, na Mungu akutie nguvu katika wakati huu mgumu. Na kusema kweli kabisa, Koplo Tagris Sega alikuwa ni mtu muhimu sana kwetu, lakini ndio hivyo, kwa sasa hatunaye tena. Sisi tulikuwa tunampenda sana, lakini Mungu ndio amempenda zaidi. Alikuwa anazungumza vile Bwana Pweza, na huku alikuwa anaitia mfukoni ile kamera yake. Koplo Tagris aligeuka kidogo na kisha kumtazama Bwana Pweza, na kisha alitingisha tena kichwa chake kuonyesha kwamba alikuwa anakubaliana na kile ambacho alikuwa amezungumza. Koplo Tagris akiwa anamvizia Bwana Pweza ageuke ili kusudi apate nafasi nzuri ya kutimiza lengo lake, akajikuta alikuwa anagairisha kufanya vile. Ilikuwa ni mara baada ya kuliona kundi kubwa la vijana waliokuwa wametoka mpirani walikuwa wanakatisha katika eneo hili la makaburi. Kwa sasa ilibidi awasubiri ya kwanza vijana wale wapite katika eneo hilo, Lakini wakati anafanya hivyo, Pweza akamuaga kwamba alikuwa anaondoka kwa kumpungia mkono, na huku alikuwa anaelekea sehemu ambapo alikuwa ameegesha gari lake mbali kidogo na eneo lile. Koplo Tagris hakuwa na jinsi, kwa sasa ikabidi na yeye ampungie mkono Bwana Pweza kumwaga, na huku katika roho yake alikuwa ameshikwa na donge kubwa kweli kweli la hasira. Wakati vijana wale wanamaliza kukatisha kwenye eneo hili la makaburi, Pweza alikuwa ameshatoweka kabisa katika eneo hilo. Koplo Tagris alibaki alikuwa amesimama tu pale makaburini, na huku alikuwa na laani kweli kweli tukio lile. Mvua iliyoanza kunyesha hatimaye ikamfanya aondoke taratibu katika eneo hilo, na alikuwa anaelekea sehemu ambapo alikuwa ameegesha gari lake pia. Muda mfupi uliofuata alikuwa mbali kabisa na eneo hili la makaburi. Ni wazi kabisa kwamba Pweza alikuwa ametembea na Mungu muda huu, kwa sababu bila hivyo angekuwa ameshamfuata mwenzake Bwana Guzibet Kojo huko mbinguni. Tukielekea sasa upande wa pili, fukuto kali la joto la jiji la Dar es Salaam likampelekea Zera aendelee tu kufurahia maji baridi ambayo yalikuwa yanatiririka kwenye bomba la bafuni kwake nyuma ya kioo kikubwa cha kujitazama. Muda wowote mara baada ya pale mvua kubwa ingeweza kunyesha. Kwa sasa ingekuwa ni nafuu kubwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam joto kupungua. Zera aligeuka tena na kisha kujitazama kwenye kioo kikubwa cha mle bafuni. Hapo sasa tabasamu jepesi likapita usoni mwake, na kwa mara nyingine tena taswira ya umbo lake nzuri ilikuwa imefufua upya hisia zake kupitia taswira iliyofanyika kwenye kioo kile, kupitia taswira iliyokuwa inaonekana kupitia kioo kile. Zera alikuwa anafurahishwa kweli kweli na michirizi ya maji ya bomba ambayo haya yalikuwa yanachuruzika taratibu katika mwili wake. Michirizi hiyo ya maji ilikuwa inaanzia kichwani na kisha mabegani na kisha kifuani, ikiziburudisha chuchu zake laini kabisa, na kisha iliendelea kushuka chini sehemu ya kiunoni, mapajani na kumalizia miguuni. Zera alikuwa anajifahamu vizuri kabisa kwamba alikuwa ni msichana mzuri sana na kamwe hakuchoka kujitazama kwenye kioo kila pale ambapo alikuwa anapata nafasi. Kama kungelikuwa na kazi nyingine iliyokuwa na kipato kilichokuwa ni kizuri, basi Zera alikuwa tayari kuacha kazi ya kujiuza mwili wake kwa wanaume pale kwenye Vampire Casino ili kusudi aendelee kulinda uzuri wake kwa miaka mingi zaidi, na huku akifurahishwa na kuweweseka kwa nyoyo za wanaume wengi kila pale ambapo anamuona. Lakini sasa swala hilo hadi muda huu lilikuwa limeshindikana kabisa, pamoja na uzuri wote ambao Zera alikuwa nao. Lakini kazi nyingi zilizokuwa na mishahara mikubwa hapa Dar es Salaam zilikuwa zinawahitaji watu ambao ni wasomi wenye elimu za vyuo vikuu, wakati yeye alikuwa amesha elimu ya darasa la 7 huko kijijini kwao mkoani Singida. Kama ilivyokuwa kwa vijana wengi waliokuwa na kupenda maisha mazuri ya haraka, Zera hatimaye sasa alitoroka nyumbani kwao kijijini na kukimbilia Dar es Salaam mara baada ya kushawishiwa na marafiki ambao walikuwa wanarejea mara kwa mara kijijini kwao wakiwa na hali nzuri kabisa za maisha wakitokea Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam, Zera ambaye kabila lake ni Mnyaturu, na kama unavyojua kwamba Wanyaturu ni mmoja kati ya kabila lenye wasichana warembo sana Tanzania, aligundua kwamba hali ya maisha ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa anafikiria. Marafiki zake wote walikuwa wanaendesha maisha kwa kujiuza miili yao katika sehemu za starehe na kumbi mbalimbali za starehe hapa Dar es Salaam. Zera akawalaani kweli kweli kwa vitendo vile na alikataa kabisa kuungana nao. Lakini sasa hilo halikuwa ni jambo rahisi hata kidogo, kwa sababu huduma zote muhimu kama vile chakula, malazi pamoja na matibabu alikuwa anawategemea wao tu. Marafiki hatimaye sasa walimchoka na hivyo maisha yakazidi kumuya magumu Zera. Ukali wa maisha ndani ya jiji la Dar es Salaam bila kazi, bila ndugu wala bila msaada wote ukamshinikiza Zera, na hapo sasa taratibu alianza kuambatana na marafiki zake kwenye biashara yao ya ukahaba, na huku alikuwa anajifunza mbinu mpya ya kujua vichochoro vyote vya jiji la Dar es Salaam. Mara baada ya miezi michache kupita, Zera aligeuka na kuwa kahaba mashuhuri kabisa hapa mjini, na huku wateja wake wakubwa walikuwa ni wanaume wenye vipato vya juu vya pesa. Tangu alipoanza kufanya biashara hii ya ukahaba hapa Dar es Salaam, alikiri kabisa kwamba hajawahi kukutana na mwanaume yeyote aliyetokea kugusa moyo wake kama ilivyokuwa kwa Steven Masika, mwanaume ambaye alikuwa amekutana naye jana usiku kule Vampire Casino. Uzuri wa Steven Masika, ucheshi pamoja na utanashati wake vilikuwa vimempelekea Zera usiku mzima ajikuta alikuwa anaweweseka kitandani Alikuwa anamuwaza tu huyu mwanaume, utasema kwamba hajawahi kabisa kulala na mwanaume yote, na wakati alikuwa ni malaya mzoefu kabisa katika Dar es Salaam hii. Zera alipoamka asubuhi ya leo alianza kufanya ile kazi ambayo alikuwa amepewa na Steven Masika, kazi ya kupeleleza mahali ambapo alikuwa anaishi Milikesh. Kazi ilikuwa ni rahisi sana kwake kwa sababu ilipofika majira ya saa 4 za asubuhi, Zera alikuwa amepata taarifa zote muhimu kupitia kwa marafiki zake ambao hawa alizungumza nao kwa njia ya simu. Muda wa masaa machache baadaye, Zera alikuwa amepanga kumpigia simu Steven Masika na kumtaka waonane ili kusudi aweze kumpatia taarifa zile ambazo alikuwa amepata kumhusu Milikesh. Kumbukumbu ya taswira ya bwana Steven Masika ilikuwa inaendelea tu kuzitongoza fikra zake Zera. Akajikuta alikuwa anazidi kumpenda mwanaume yule ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na pesa na ni mzuri wa aina yake kuwahi kumuona hapa Dar es Salaam. Zera alipomaliza kuoga alifungua mlango wa bafuni na kisha kutoka nje alielekea chumbani kwake, na huku alikuwa amejifunga taulo kiunoni katika ile nyumba ambayo alikuwa amepanga yenye vyumba viwili vya kulala, sebule pamoja na jiko. Simu iliyoanza kuita ikamkumbusha Zera kwamba kabla ya kwenda kuoga alikuwa ameacha simu yake kwenye kochi pale sebuleni. Kwa sasa alielekea kule sebuleni ambako simu yake ilikuwa inaita. Je, ni kitu gani kitaendelea? Ibada mambo yanazidi kuwa mambo. Wakati kila mtu anajua kwamba mwili wa Koplo Tagris ulikuwa umezikwa, huku wabaya wake wakiwa wanafurahia kuona kwamba kazi ya kumaliza kule Kongo ilikuwa imefanikiwa. Koplo Tagris mwenyewe alikuwa ameshuhudia kila kitu na dhamira yake ilikuwa ni kuwamaliza wabaya wake wote. Na miongoni mwa watu wabaya kwake Koplo Tagris lilikuwa ni hili kundi la kina Fulgence Kansi na wenzake. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 10.